Wenyeji wa michuano ya mataifa ya Afrika Gabon imekuwa nchi ya kwanza kutaja kikosi chake cha wachezaji 23 watakaocheza michuano ijayo ya mataifa ya Afrika, huku nyota na nahodha Pierre-Emerick Aubameyang akiongoza kikosi hicho. Kocha Jose Antonio Camacho ametaja kikosi hicho chenye wachezaji watatu wanaocheza soka nyumbani na wachezaji wengine watatu wamewekwa kwenye akiba ili kuweza kuziba pengo pale kama kutatokea kuna tatizo kati ya wachezaji hao 23 aliowataja. Kwenye kikosi hicho kinachoongozwa na nyota wa Borussia Dortmund Pierre-Emerick Aubameyang, pia yumo kiungo wa Sunderland Didier Ndong aliyerejea kwenye kikosi hicho baada ya kuenguliwa kwenye mchezo wa kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Mali mwezi Novemba. Wenyeji Gabon watacheza mchezo wa ufunguzi wa michuano hiyo ya mataifa ya mwaka 2017 dhidi ya timu ya ngeni kwenye michuano hiyo ya Guinea Bissau siku ya ufunguzi wa michuano hiyo Januari 14. Timu ya taifa ya Misri The Pharaohs itamkosa mlinzi wake wakati Rami Rabia kwenye michuano ijayo ya mataifa ya Afrika itakayofanyika nchini Gabon kuanzia Januari 14 mwaka ujao. Taarifa iliyotolewa na timu yake ya Al Ahly imesema mlinzi huyo aliumia kwenye mazoezi siku ya Jumapili na atakuwa nje ya dimba kuuguza majeraha hayo kwa kipindi cha wiki 6, hivyo hawezi kushiriki michuano ijayo ya mataifa ya Afrika. Kocha wa timu ya taifa ya Misri Hector Cuper amekuwa akimtegemea sana Rami Rabia kwenye sehemu ya ulinzi wakati pamoja na Ahmed Hegazi anayecheza naye kwenye timu ya Al Ahly. Kwa hivyo hivi sasa atalazimika kumpa nafasi hiyo mlinzi wa Zamalek Al Gaba ili kuziba pengo la Rami Rabia aliye majeruhi. Misri inarejea kwenye michuano hiyo ya mataifa ya Afrika baada ya kuikosa kwa miaka 7 tangu mwaka 2010 kwenye michuano iliyofanyika nchini Angola na wao kutwaa ubingwa.